Bwana kwa sababu mahali amefikisha. Tutaenda direct katika neno, katika kitabu ambacho tulisoma ambacho ni cha Waebrania, Ibrania kifungu ya 6 mstari tulisoma wa kwanza hadi mstari wa 12, lakini mimi nitaenda kusoma Waebrania kifungu ya 6 mstari wa 11 hadi mstari wa 12, na nitasoma. Inasema, nasi twataka sana kila mmoja wenu adhihirishe bidii ile ile kwa utulivu wa matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hawa wadhirio ahadi kwa imani ya uvumilivu. Tuombeni. Mwenyezi Mungu Baba, asante ni kwa ajili ya neno lako, ninaomba ukaibariki na ukanene sauti yako tukasikize. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hii ambayo tumesoma ni kitabu ambayo inaongea juu ya mambo ya Mungu na mambo ambayo ni ya furaha. Siku ya leo ninataka tukajifunze kuhusu vile imani yetu inaweza kuheshimiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ako na imani ambayo inaweza kuheshimiwa na Mungu ni lazima awe na imani ambayo ni ya kupita kiasi. Mtu ambaye anamwamini Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. So tukiwa na imani ambayo inaweza kuheshimiwa na Mungu, ni lazima tuelewe ni Mungu mgani ambayo tunamwabudu na ni imani gani ambayo tumeweka, kwa sababu watu wengi wana imani na kila mtu ako na imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda utapata mganga ako na imani yake, utapata mtu ambaye hamjui Mungu ako na imani. Lakini siku ya leo ninaongea imani ya mtu ambayo ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambayo ni Mkristo anafaa kuwa na imani ambayo ni thabiti, imani ambayo matumaini yake na macho yake yanaelekeza kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So mtu ambaye ako na imani ambayo haangalii pande zingine, anaangalia Mungu peke yake, huyo ndio mtu ambayo Mungu hupenda na umpea heshima. Kwa hivyo mtu ambaye anamtumikia Bwana kulingana na imani ambayo ako naye, huyo ndio Mungu ambayo anampa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ama imani ambayo inaweza kurecall by Mungu, yaani imani ambayo Mungu mwenyewe anaweza kuthibitisha, kama ile ya mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alikuwa macho yake anaangalia Mungu peke yake, hata hakuwa anataka mambo mengine, alikuwa anaangalia Mungu peke yake. Kwa hivyo hiyo imani kanisa na Wakristo, hiyo ndio Mungu anahitaji ili aweze kusema na huyu ndio Mungu mtu ambayo ananitumainia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hiyo kitabu ambayo ni ya Waebrania kifungu ya 6 na mstari wa 11 unasema, nasi twataka sana kila mmoja wenu adhirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Si imani leo nimemwamini Mungu, lakini kesho simwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wako namna hii. Kuna mtu ambaye ako na imani ya leo, lakini kesho anakosa imani. So Mungu wetu anahitaji imani, ama mtu Mungu ambaye anaangalia imani yetu, anaangalia imani ambayo unasimama na imani yake mpaka mwisho, hata wa mambo yakuwe namna gani. Unasema hata ikiwa ni kukufa, nikupe, nitakupa, lakini nitasiti kumwamini Mungu aliye hai, nitasiti kusimama na huyo Mungu. Hakuna yoyote ambaye ataweza kunitoa nje na huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio imani Mungu ambaye anahitaji siku ya leo, na ambaye anaweza kusema hii ni imani ambayo ninaitaka katika Wakristo wangu ama kwa mtu wangu. Mstari wa 12 unasema hivi, ili msiwe wavivu bali mkae wafuasi wa hao walio ahadi kwa imani na kwa uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imani ambayo tunayo ndio tunafaa kuwa nayo. Hata mambo changamoto ikuwe namna gani katika maisha yako, unafaa kusimama na huyo Mungu. Unasema hata ikiwa ni kukufa nikufe, hata ikiwa mambo hata watu wataniambia namna gani, nitasimama na Mungu. Hiyo ndoa yangu nitazidi kuisimamisha katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kina nani wakuje na waseme namna gani, hilo kanisa ndilo nitasimama nayo. Hiyo kanisa ambayo inaabudiwa katika roho na kweli ndio nitasimama nayo. Hilo neno ambayo ni ya Mungu ambaye haibadiliki, hiyo ndio nitasimama nayo. Hata mkuje na mafunzo inakaa namna gani, hiyo neno la Bwana ndio nitazidi kusimama nayo. Mungu anataka mtu ambaye ako na msimamo wa imani ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So tukiwa watu ambao wanamwamini Mungu bila kusitasita, ndio tutaweza Mungu ama Mungu ndio ataweza kutuita wana wake katika ufalme wake. Tukiangalia imani ambayo ilikuwa na mtumishi wa Mungu Abrahamu, kabla hajabadilishwa jina lake kuitwa Ibrahimu, alikuwa anaitwa Abrahamu, lakini imani yake alikuwa anaelekeza kwa nani? Kwa Mungu, na hakuwa anaweza kubadilishwa na mambo mengine. Unamuona pale akiwa hata akitaka kurudishwa na watu nyuma, anasema mimi sirudi nini nyuma. Tukiangalia kitabu ya Genesis ama Mwanzo kifungu ya 10, Mwanzo kifungu ya 12, ili tuende imani ambayo baba yetu wa imani ambaye alikuwa nayo, na ndio sababu aliitwa baba wetu wa imani Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Tazama kifungu ya 12, Mwanzo kifungu ya 12 na mstari wa 4 unasema namna gani? Anasema basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ya mtumishi wa Mungu ama baba yetu ambaye ni Ibrahimu ilikuwa ni imani ambaye haikuweza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na mwana akimwambia ule Lutu akaenda pamoja naye, lakini maagizo ya Bwana, kwa sababu aliona Mungu aliona imani ambayo Ibrahimu ama Ibrahimu alikuwa nayo, akamwambia toka sasa katika nchi hii uende katika nchi ambayo nitakayo kuamuru, naye ni nchi ya Harani. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema wakatoka pamoja na familia yake na pamoja na ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa nani? Lutu, na wakaenda pale na Mungu akamwongea na yeye. Kwa hivyo mtu ambaye ako na imani kwa Mungu anafaa kusikia sauti ya Bwana. Atasema hawa ni watu wangu ambao nimezaliwa na wao, hapa ni kwetu, ninafaa kukaa pale. Unafaa kukaa kila wakati ukisikia sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So mtu ambaye ako na imani ambayo ni ya kupita kiasi, anaenda na sauti ya Bwana, hatendi kulingana na mambo ya familia ya kwao, hatendi kulingana na maagizo ya wazazi wao, hatendi kulingana na maagizo ya watu wa kwao, lakini huwa anatenda kulingana na mipango ya Bwana Mungu ambaye amempangia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, anaambiwa acha nchi ya kwako, enda kule ambayo nimekuamuru. Na maandiko inasema akatoka na akaenda pamoja na Lutu, wakaenda mpaka nchi ambayo ni Harani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoangalia imani ambayo Ibrahimu alikuwa nayo, Ilikuwa kazi, na wakati huu alikuwa na miaka 75. Hapa ni nani ako na hiyo miaka? Bwana Yesu asifiwe. Lakini imani yake alikuwa anainua juu sana. So Mungu ndio sababu aliongea na yeye akamwambia, enda nchi ambayo nitakaye kuamuru na nchi ambayo nitakaye kubarikia pale. Bwana Yesu asifiwe. Aliona environment ambayo alikuwa anakaa haitaweza kuinua ile imani yake ambayo alikuwa nayo, hataweza kufikia malengo ambaye alikuwa ndani yake kuhusu kumfanyia Mungu kazi, kwa sababu aliona mahali pale watu wa kwao watamkwaza, ataona pale zile madhabahu za kwao zitamfanya asiweze kufikia ile ngondo ambayo ameweka. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akiwa mbinguni akaongea naye akamwambia Abrahamu, toka uende nchi ambayo ni ya Irani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa kuwa na imani ambayo inaweza kuonekana na imani ambayo Mungu anaweza kuongea ni kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akiongea na nasi lazima kwanza aone ile imani ambayo tuko nayo, ili aweze kukuita mtoto wake, ni lazima aone imani ambayo umeweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Na tuone mahali pale alitoka pale akiwa na miaka ngapi? 75. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari ambayo ni kifungu ya 17 na mstari wa 17 Genesis ama wa Genesis chapter 17 verse 17 inasema namna gani? 17 through 8 19. Genesis 17 through 19 inasema, ndipo angalia pale hapo, akambadilisha jina akamuita nani? Ibrahim. Ibrahim pale alikuwa anaitwa Ibrahim, Abraham, na pale alibadilisha jina ikawa Ibrahim. Tuone vile Mungu aliongea naye, tusome pamoja. Anasema ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Isaka, nami nitamfanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Bwana Yesu asifiwe. Pale kulingana na ile imani ambayo Ibrahimu alikuwa nayo, sasa akiwa na miaka 100 akamkujia akamwambia, sasa Abrahamu utapata mtoto. Na Abrahamu akacheka sana, akauliza, baba yangu Mungu, hii miaka niko nayo nitaweza kupata mtoto je? Nitaweza kupata mtoto kweli? Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu naye akaongea naye akamwambia Ibrahimu, Sara atakuzalia mtoto mwanaume, nami nawe utamuita jina lake Isaka, naye nitafanya agano naye. Bwana Yesu asifiwe. Sara pia akacheka, alikuwa na miaka 99. Sorry, 95. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yeyote pale anaweza kuzaa akiwa na hiyo miaka? So kwa ajili ya imani Ibrahimu alikuwa nayo, Mungu akamkumbuka na kumpea mtoto katika miaka ambayo hakuwa anaweza kuexpect.
Bwana Yesu asifiwe. Maisha ambayo tunayokaa siku hizi, maisha ambayo tuko nayo, tunaona mambo, tunakuwa na maimani na mambo zingine tunaona haiwezekani. Nimetumwa kwako nikwambie siku ya leo, mambo yote inawezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ibrahimu alibarikiwa na Mungu wakati alipokuwa anaona haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipokuwa na miaka 100 na mke wake akiwa na miaka 95. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mambo ambayo imekulemea kwa muda mwingi, kwa mambo ambayo unaona yamekuwa magumu katika maisha yako, mimi ninataka kukuambia siku ya leo kuwa na imani ili Mungu aweze kufungua maisha yako, Mungu akaweze kukubariki, Mungu akaweze kukukumbuka kwa sababu ya ile imani ambayo uko naye kwa ajili ya kumtumikia. Ile imani ambayo umeinua kwake ndiyo inaweza kumfanya umbarikiwe. Ile imani ambayo umeinua kwa Mungu ndiyo inaweza fanya milango yako ikafunguke, ukabarikiwa na baraka ambazo haziwezi kuhesabika. Bwana Yesu asifiwe. Hata Abrahamu akacheka, mke wake Sara akacheka, hiyo miaka nitapata mtoto wapi Mungu nawe? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kukwambia mambo ambayo unaona haiwezekani mbele za Bwana, ukiinua imani yako mambo yanawezekana katika jina la Yesu Kristo. Mazito ambayo yako mbele zako, vilima ambayo iko mbele zako, Mungu anaweza kuiondoa kwa wakati wake. Wakati utakapoinua imani yako, wakati unapoinua imani yako mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza itakuwaje? Naye atamwambia utamzaa, Sara atakuzalia mtoto mwanaume, nao utamuita jina lake nani?
Yes.
Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Majukumu ambayo Abrahamu alikuwa amepewa ni mengi, na hivyo hivyo ndivyo watu wa Mungu walivyo. Na huwa anashangaa sana vile mwanaume ama mwanamke anachukua majukumu ambayo si yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ambaye ako na majukumu, mwanamke ambaye ameolewa na mume wake anafaa kufuata maagizo ya mke wake, kwa sababu hapa tukiangalia tunaona Abrahamu wakati alipoambiwa hakuwa Sara aliambiwa ni Abrahamu, na akaambiwa akapewa agizo moja, utaita mtoto wako nini? Jina ambayo ni Isaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unaweza ona wanawake wengine wanaweza kuwa wanafanya mambo katika familia zao, hata wanazaa watoto wanawaita majina kabla mume wao hajasema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale jukumu ilikuwa imepewa nani? Ibrahimu. Akaambiwa utamzaliwa mtoto, lakini jina lake utamuita nani? Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Pale tunaona Sara akiambiwa hakuna Sara chenye aliambiwa utamzalia mtoto, lakini akaulizwa miaka ambayo niko nayo nitaweza kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na usisahau tunaongea kuhusu imani, mtu wa Mungu ambaye ako na imani ama imani ambayo Mungu anaweza kuirecognize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukienda Genesis chapter 21, 22 verse 1 through, inasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa.
Blessing, keti kwa kiti. Comfort, kuja uketi hapa.
Akasema, mchukue mwanao, mwana wako na umpeleke umpendao Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtolea sadaka ya kuteketeza huko juu ya mlima mmoja nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika Punda wake akachukua vijana wawili pamoja naye, na Isaka mwanawe akachanja kuni ya kwa ajili ya hiyo sadaka na ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona pahali pakali mbali. Ibrahimu akamwambia vijana wake, kaeni nyinyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukamwabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka akazitwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, akaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akisema, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo, lakini kuni zipo, lakini yuko wapi sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajitafutia. Mwanao akasema, Mungu atajitafutia kondoo, mwana kondoo wa hiyo sadaka. Mwanangu. Basi ukaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha kumfunga zile kuni tayari, kisha Isaka mwanawe akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ona, kwa kweli alikuwa amembariki Isaka mwanawe kwa ajili ya Ibrahimu kwa miaka mingi, na pale akamjaribu tena kumwitisha hilo huyo mwanawake kama sadaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So ninaongea nini kanisa? Ninaongea kuwa na imani ambayo Mungu anaweza kukuangalia. Na angalia pale, mtoto akamuuliza mwanawe, mbona baba umebeba kuni, umebeba kila kitu na moto iko na sadaka iko wapi? Akamwambia Mungu atafanya nini? Atajitafutia. So point ni kwamba tunafaa kuinua imani zetu kabisa, tuangalize ama tukielekea juu kwa Mungu ili aweze kutuelewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na je, alijitafutia Mungu sadaka ama hakujitafutia? Alijitafutia. Kwa hivyo mambo ambayo tunayopitia, mazito ambayo tunayopita, kwa hayo tujue ya kwamba yako na mwisho. Tuinue imani yetu mpaka mwisho, tukijua ya kwamba Mungu ataweza kutubariki kwa wakati wake. Tazama Abrahamu pale akianza kumuuliza Mungu, wewe umenibariki na huo mtoto kwa miaka mingi na ni wa pekee na sina mwingine, kwa nini unamuitisha? Lakini kwa sababu Ibrahimu alikuwa anajua baba yake ndio kila kitu, huyo mtoto ndiye alimbariki nayo, na anajua anaweza kufanya mambo makuu, akamtolea. Lakini sisi huwa tunakosa wakati tunapoitisha tukibarikiwa, tunakosa kumtumikia ule Mungu, tunakuwa na udhaifu wa kumtumikia kwa sababu tunamuuliza, unajiuliza wewe, nimekaa hiyo miaka mingi kabla sijapata mtoto, nimekaa hiyo miaka mingi kabla sijapata kazi, na hizo pesa umenibariki nazo ndizo nataka nikakutumikia. Ninataka kukuambia siku ya leo, tumika, kutumikia Mungu, yeye atakutafutia zingine. Wewe haujui mahali zimetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapotumikia Mungu, tuinue imani zetu tukijua yeye ndiye mwenye zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tujue Mungu wewe ndiye ako na mali yote na hakuna mahali pengine yanawezekana. Kwa hivyo yetu ni kuinua imani yetu.
Na mimi nikikwambia saa hizi huyo mtoto wako mmoja, hebu mtoe sadaka, utamtoa? Utaweza? Lakini ninataka kukwambia ukiinua imani yako juu utafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi tutii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa kuelewa Mungu zaidi na tuinue imani zetu, macho yetu tuinue kwa Bwana na tuwe waaminifu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaweza kuona baraka za Bwana. Mambo mingi na limitation mingi ama vizuizi mingi ziko katika maisha yetu, katika ndoa, kukosa kazi, kukosa ndoa, ndoa yetu kukosa kuendelea ni kuwa na ile limitation. Unauliza, leo nimepata hii kidogo, nitaipeana kwa Mungu, nitafanya kazi ya Mungu kweli? Lakini nataka kukuambia pale ndipo patatoka baraka zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo imani yetu tunapoinua tuelewe tunainulia nani, kwa sababu yote ni kwake na hakuna mwingine ambayo anaweza. Kwa hivyo tunafaa kuwa na mambo kama tano hivi ambayo tuweze kuthibitisha imani yetu. Kitu ya kwanza tunafaa kuwa na ile ambayo kwa wazungu wanaita goal. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kuwa na clear goal, ama tunafaa kuwa na clear, ama Kiswahili sanifu tunafaa kuwa na ule mwelekevu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia mtu ambaye wa kukimbia, ni lazima akitoka kwa nyumba ajue ya kwamba nia yake ni gani, anaenda kushinda kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima atoke kwa nyumba akiwa amejiandaa. Sisi Wakristo tunafaa kujiandaa na kutoka kwa nyumba, tukikuja katika nyumba la Bwana, tukikuja kumtumikia Bwana. Wakati tulipookoka tunafaa kuwa na ile mwelekeo wetu, si kuwa watu wa kwenda na upepo kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa watu ambao wako na lengo fulani, tutaweza kufikia goal zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa kuwa na ile clear goal katika maisha yetu, katika imani zetu.
Amen.
Na nimewatajia nikawaambia mtu ambaye ni mkimbiaji lazima kuwe na lengo fulani kwa ajili ya kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, tunafaa kuwa watu ambao wako na patient. Bwana Yesu asifiwe. Wavumilivu, watu ambao ni wa kuvumilia tukingojea. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa subira. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao ni wa kungojea, watu ambao wanaelewa hata mambo ikuwe namna hii, mambo yatakuwa mzuri, na unaendelea kujikaza. Haufai kuwa mtu ambaye ni wa kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kuwa watu ambao ni wa kufanya mambo katika mambo tunaelewa. Ukitazama Sara na Abrahamu, ingekuwa ni wanawake wa siku hizi na wazee wangekata tamaa. Mtu akifikisha miaka 30 anasema hatuna mtoto, sasa tunafaa kuachana. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaachana, lakini tazama walikaa miaka 95 na miaka 100, na ndivyo Mungu aliwakumbuka. Wangekuwa hakuwa watu wa subira, wangefikia pale. Bwana Yesu asifiwe. So tuwe watu ambao wako wanaelewa chenye wanafanya na watu wa kungojea kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka siku ya mwisho tukijua na ukiweka matumaini yako utakuja kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wetu ataweza kutubariki. Jambo la tatu tunafaa kuwa nayo, tunafaa kuwa watu wa kuwa na ile hata mambo yakuwe namna gani, vile tumesema hata mambo yakuwe mazito, tutafikia kushinda katika jina la Yesu Kristo. Tunafaa kuriski hata ikiwa itatendeka. Tazama, Abrahamu aliriski mtoto wake kwa ajili ya kuambiwa mpeleke kwa nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameambiwa mpeleke, kwa hivyo aliriski mtoto wake ambaye alikuwa wa pekee na alikuwa amemngojea kwa muda mwingi ili akamtoa nini? Sadaka. Kwa hivyo tunafaa kuriski maisha yetu ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu, tukijua hata akichukua ataleta lingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu wetu aendelee kutubariki tunapomtumikia na tunapoinua imani zetu, na zaidi tutaweza kuweza kushinda katika jina la Yesu Kristo. Jambo la nne, tunafaa kuwa watu wa persistent. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao hawana doubt katika maisha yao, watu ambao wana lakini katika imani ambayo tuko nayo. Abrahamu hakuwa na lakini katika imani yake. Alikuwa anasema hata ikiwa ni kukufa Sara tutakufa tukimtumikia huo Mungu, hata ikiwa ni kuisha Sara tutaisha tukimtumikia nani? Huyo Mungu. Kwa hivyo tuweze kumtumikia Mungu tukijua ya kwamba mambo yataweza kuwa vizuri. Tusiweze kupikwa na mambo ambayo ni ya katikati, mambo ambayo ni changamoto za watu ama changamoto za ulimwengu huu, changamoto za maisha haya. Lazima tukue watu ambao wanaelewa na wanajua na wanapigana vita ambayo ni ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wetu aweze kutubariki. Jambo lile lingine la mwisho ni kwamba tunafaa kuwa flexible, yaani tunafaa kujiachilia mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sara alisema hata ikiwa ni Mungu umesema hivyo, wache ikuwe namna gani na ipo. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu akasema wache ikuwe namna gani, ikuwe ipo. Abrahamu pia wakati alipoambiwa mtolee huyo mwana wako sadaka, alisema, alijiachilia, akasema Bwana, si ni wewe ulinibariki na yeye, kwa hivyo uko na uwezo wa kumleta na pia uko na uwezo wa kuleta sadaka. Na ndivyo alimwambia mwana wake, akamwambia Mungu atajitafutia. Na kile kingine, tunafaa kuwa watu ambao ni watiifu. Tazama saa Isaka alimtii baba yake, na watu wengi siku hizi hawawezi kutii. Hata ukiambiwa na mchungaji jambo hauwezi kufanya, unaweka kichwa lako kuwa ngumu. Lakini Isaka alimtii baba yake, akakubali, akawekelewa katika madhabahu na kisu ikainuliwa andungwe, ni kwa ajili ya kutolewa nini? Sadaka. Na hakubishana na baba yake, na hakubishana na baba yake Ibrahimu. Alimtii baba yake, na Ibrahimu akamtii nani? Akamtii baba yake, akasema ikiwa baba yangu atanichinja ni sawa, lakini Mungu akajitafutia sadaka pale, akamwambia Ibrahimu, angalia mahali fulani, muangalie mwana kondoo uweze kufanya nini? Uweze kumtoa sadaka la kuteketeza. Kwa hivyo tunafaa kuwa flexible, watu wa kuambiwa na kusikia, watu wa kusikia sauti ya Bwana na kuifuata. Hakuna maswali mingi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa enda north, enda north. Roho wa Bwana akikwambia enda south, enda wapi? Enda south. Usiwe na maswali mingi juu ya Bwana. Imani yako ukainue na ikaweze kuinuliwa zaidi, na Mungu wetu akaweze kutubariki na akaweze kuona kanisa ambalo imesimama, Wakristo ambao wako na imani thabiti, Wakristo ambao watikitiki, Wakristo ambao warudi nyuma, Wakristo ambao wanataka kushinda vita hii ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wetu atubariki tunapoendelea, na zaidi Mungu wetu ataweza kutupa ile heshima, ni kwa ajili ya kutoa imani zetu mbele zake, kwa sababu yeye ndiye zaidi. Imani yetu tukiitoa mbele za Bwana, yeye ataweza kusimama nasi na aseme huyu ni mwana wangu, kama vile alisema alimpea heshima baba yetu ambaye wa imani ambaye alikuwa anaitwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu atubariki tunapoenda kuinua imani zetu mbele zake, na tukaweze kuwa watu ambao ni wa kuinua imani bila kuangalia nyuma, na tukaweze kuweza kubarikiwa na huyo Mungu. Ni nani anasema mimi nilikuwa nimerudi nyuma na sikuwa na imani, nilikuwa na imani ambayo ni ya kuyumbayumba, na ningependa Mungu akanipee imani. Kwa hivyo Mungu awabariki na neema ikaweze kuwa na akaweze kuwapa neema ambayo ni ya kuwa na imani ambayo si vunguvugu. Tuombeni. Mwenyezi Mungu Baba, asante kwa ajili ya neno lako ambayo nimeinena kulingana na mapenzi yako na mpango wako. Watu wako wamesikia sauti yako Bwana, ikafikia watu wako Bwana, na neema yetu yako ikatutoshe, na ni Jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.